Ni Vivian Simba, mrembo kabisa huyo. Nataka tupige story kuhusiana na mambo ya soka la Tanzania, kubwa zaidi ni usajili sasa hivi. Tuzungumza naye. Vivi, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Anashukuru Mungu.
Pia sasa hivi ni usajili. Simba wanafanya usajili, Yanga wanafanya usajili. Majina ya wachezaji wengi wanahusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Hii wana Simba mnazungumziaje na matamanio yenu ni yapi hasa kwenye dirisha hili dogo la usajili?
Matamanio yetu wana Simba na mashabiki wa Simba ni kuona pale uongozi wa Simba Sports Club umesajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye viwango, wachezaji wa kuisapoti timu yetu na wa kujituma pia, kwa sababu huwezi kusajili tu mchezaji kwamba nimempenda mchezaji afu mwisho wa siku anakuja anaishia kukaa benchi, anaishia ni hata kama akiingia uwanjani hawezi kuonyesha chochote kile cha mchango ambacho cha kutufurahisha sisi wana Simba. Kwa hiyo mimi tegemeo langu kubwa kwa viongozi wangu wa Simba Sports Club ni kuona uongozi umesajili wachezaji wa kuigwa wazuri wenye mfano. Yes.
Kila ukiangalia na majina ambayo yanaelezwa ya wachezaji ambao watajiunga na Simba Sports, wewe unatamani nani hasa? Kwa haraka haraka usema huyu tunamtaka huyu.
Wa kwanza Manzoki, wa pili Miquissone. Yes.
Wa kwanza Manzoki, wa pili Miquissone. Lakini tumzungumzie mchezaji ambaye anatajwa sana ambaye kwa sasa hivi yuko kwenye ligi yetu pale Geita Gold, Saido anahusishwa sana kujiunga na Simba dirisha dogo. Kwa Saido unaona kuna kitu ataenda kukiongeza Simba?
Tuseme inshallah kwa sababu Saido ni mchezaji mzuri toka alipokuwa huko kwenye klabu yake ya nyumbani mpaka alivyokanyaga ardhi ya Tanzania. Saido ni mchezaji ambao Watanzania wengi wanatamani kuona kwamba akikanyaga ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu tuliona kiwango chake alichocheza upande wa pili, tunaona yani kiwango chake kile kile bado anacho upande wa pili pia kwa Geita Gold. Ni mchezaji ambao anajituma, ana morali, anacheza vizuri, yani ni anaitumikia timu kutoka ndani ya moyo wake na mpaka mnafurahia. Kwa hiyo mimi na imani na Saido kwa sababu ni mchezaji ambao anatajwa sana kwenye klabu yetu na atakuja Simba Sports Club na dirisha dogo ili lazima wamsajili Saido na ataingia ndani ya klabu.
Unahisi Saido kuna kitu ataenda kukiongeza Simba?
Yes, kikubwa sana na ni mchango mkubwa sana, na nadhani sio kuongeza tu mchango, hata kuhamasisha wachezaji wengi ambao tumeshazoea wanakaa bench. Ataenda kuwapa nguvu na morali ya kuisupport timu na wao watajituma kupitia Saido, kwa sababu unajua sisi tushazoea wachezaji wengi ambao wanakuta wamekaa benchi, wakishamuona mchezaji wa kigeni kaingia ndani ya timu, lazima aonyeshe na yeye ufundi wake ili mradi waonyeshe ule upinzani wa mpira, kwa sababu wote ni wanaitumikia timu na wote wamekuja kwa sababu ya kucheza mpira, na ndio maana tunawasajili, ndio maana tunawakaribisha ndani ya timu yetu ili wajitume, waonyeshe morali na mchango wao uonekane ndani ya timu na kwa mashabiki pia. Yes.
Hautishwi kwa sababu mtani wako alitoka kumwacha msimu uliopita, mtani wako alimuona kama nafasi hana katika kikosi cha Yanga akamwacha. Hautishwi na kuona kama labda umri, uwezo wake wa kisoka umepungua kutokana na kutumika katika mchezo wa mpira wa miguu kwa muda mrefu?
Pesa, mimi nasema pesa ndo kila kitu. Pesa ndo sabuni ya roho. Yanga waliongea maneno mengi sana, walisingizia vitu vingi sana kwamba Saido kafanya hili kafanya lile, lakini mimi naweza nikakupa siri moja. Yanga hawana pesa, walikosa pesa ya kumuongezea mkataba Saido ya kukaa naye ndani ya klabu. Ni mchezaji wao wenyewe mpaka sasa hivi wanamtamani Saido arudi ndani ya klabu, lakini walishindwa kiwango cha kumlipa pesa ambao walikuwa wanahitaji yeye kama yeye kubakia kwenye timu yao. Na ndio maana alivyoona mambo yamekuwa magumu ikabidi aondoke. Lakini skendo zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao. Lakini sisi ambao tunafuatilia soka na tunajua maana mpira ni nini, hatulitambua ni mambo gani ambayo yanaendelea, na ndio maana sisi wana Simba tulibaki tunashangaa tukasema hii inabidi kama hiyo kama TV tunaiangalia tu mwisho wao itakuwaje. Yes.
Kwa mnatamani huduma ya Saido?
Saido tunamkaribisha na tunatamani sana ingie ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye hatatuongezea vitu vingi sana, atatupa hamasa sana nyingi wachezaji na mashabiki, atatufurahisha sana sisi kwa kiwango chake, ambaye kwa sababu Saido ukiangalia mpaka sasa hivi kule aliko anaongoza mchezo vizuri na ni mchezaji ambaye ana spidi ya aina yake, na ni mchezaji ambaye mpaka hata Geita Gold wenyewe wanatamani wangekuwa na pesa ambazo Saido anaweza kazitamani kupewa, wangempatia ili abaki ndani ya klabu yao. Lakini mchezaji lazima angalie nafasi nyingine pembeni. Lazima atakuja tu Simba Sports Club kwa sababu sisi ndo matajiri wa roho na matajiri wa pesa pia. Yes.
Mwendelezo wa moja kati ya timu ambazo zilifanya usajili wa Beiche, walikuwa wanafinya budget, wanakuambia hawataki kutoa bajeti kubwa kwenye usajili, lakini pia kwa sasa hivi wamekuwa pia wanachukua wachezaji wa bei rahisi ni Simba Sports. Na ndio maana pia mpaka sasa hivi lawama zimekuwa nyingi sana kutokana na usajili wa dirisha kubwa ambao Simba waliufanya, kwamba kuna Waliminya bajeti, kuna wachezaji ambao walikuwa wanawatakiwa wakawakosa kutokana na wanakuambia ubahili ambao ulikuwepo kwa viongozi. Kama mtu kama Manzoki alikoswa kutokana na fedha ambayo itakiwa iongezwe tu kule mradi aje, lakini pia akakosekana mchezaji kama Aziz Ki ambaye alitakiwa aje Simba, lakini Yanga akapanda dau refu pale akamchukua Aziz Ki. Lakini mchezaji kama Victor Adebayo Berkane alimzidi karata Simba Sports. Watu wanakuambia wachezaji hao walikoswa na Simba kutokana na ubahili ambao ulikuwepo kwenye viongozi wa Simba, na ndio maana wakasajiliwa wachezaji wakina Nasoro Kapama, wakina Habibu Kyombo, wachezaji ambao mpaka sasa hivi hawakuonyesha wana kitu gani katika kikosi cha Simba. Hii unaizungumziaje? Na ndio maana sasa hivi pia wanakuambia kwamba badala ya kwenda kuchukua watu wa maana wanarudi hapa hapa kumchukua Saido ambaye Yanga amemwacha. Hii wana Simba, Vivian, comment hizo baadhi ya mashabiki wa Simba wanalaumu hivyo.
Ikumbukwe Saido sio Mtanzania. Saido sio Mtanzania, Saido ni mchezaji ambaye ametoka nje. Saido huyo huyo ni mchezaji ambaye anatumia gharama nyingi sana kusajiliwa ndani ya klabu. Tukija kwa Manzoki. Manzoki tetesi zote nadhani na kila mtu alijua kwa nini Manzoki hakuja Simba Sports Club. Sio kwa sababu eti Simba Sports Club ilikuwa haina pesa ya kumsajili. Manzoki ilikuwa tumebaki kidogo sana kumtangaza kwenye dirisha kubwa. Lakini upande wa pili wenzetu ndio washazoea kutuharibia shughuli zetu kila kukicha. Wao wanakaga kusubiri kwamba waone Simba Sports Club wanamtaka mchezaji gani, na wao ndio waingize mkono hapo hapo. Na utaona mfano mdogo sasa hivi kwenye dirisha dogo tunachokifanya, kwa sababu tunawajua nia yao ni nini, na ndio maana sasa hivi wanaisikia tu ile mvua ya moto kwenye mitandao inatembea tu, hawaelewi yani, kwa sababu hawajapata uhakika kwamba Simba Sports Club itamchukua mchezaji gani. Lakini hizo kusema kwamba Simba Sports Club ilikosa pesa ya kumsajili Manzoki, ilikosa pesa, haina pesa ya kumchukua Saido, sio kweli. Ni maneno ambayo mtu yoyote anaweza kuyaongea kwa wakati wake na anavyojisikia. Kwa Simba Sports Club mimi na sijaona kwamba eti Simba yangu haina pesa. Msimu ule wa vibakuli ulishaisha. Msimu ule wa kuchangishana ulishaisha na ushapotea. Kwa Simba Sports Club ina pesa ya kumsajili mchezaji wa aina yoyote ambao sisi tunamhitaji. Yaani atoke kokote. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi ambao kiongozi wetu walishaongea kwa nyuma kwamba semeni mnamtaka nani atakuja ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wangekuwa wamekosa hizo pesa ambazo watu wanaongea sasa hivi kwamba Simba Sports Club haina pesa ya kumsajili mchezaji huyu, kumchukua mchezaji yule, wangesema kwamba sisi hatuna pesa hizo, au tungechangishwa vibakuli vyetu vya nyuma kwamba tushazoea. Lakini zama hizo zimeshapita, na hayo ni maneno tu ya kwenye mitandao. Alafu mimi sitishwagi na maneno kama hayo, kwa sababu ni maneno tu, mtu akijisikia akilala akiamka anajisikia niandike nini leo, ni comment nini leo, ni maneno tu ambayo wanayo. Yes.
Mtani wenu alimuacha.
Hakumwacha kirahisi na kutaka kumwacha ni kwa sababu wao ndo walikosa pesa, ikabidi wamwache, lakini wangekuwa na pesa mpaka leo wangekuwa naye Saido.
Bwana, tuje hapa. Moja kati ya kitu ambacho pia kinaelezwa.